Karibu tena katika kipindi cha Douglas Ministry Channel, na leo nakuja na somo lingine jipya ambalo ninaamini litakwenda kusaidia sana mahusiano katika ndoa yako, na Mungu ataendelea kuikuza na kuibariki. Katika somo hili nimeipa somo tu kinachosema mambo 10 ambayo yanaweza kuhatarisha mahusiano. Mambo 10 yanayoweza kuhatarisha mahusiano, na nataka niingie moja kwa moja niongee hivi viashiria 10 au mambo 10 ambayo yanaweza kutia doa kwenye mahusiano na kuleta shida katika mahusiano kati ya mume na mke. Hata kama kuna wachumba pia inaweza ikaleta shida ambao wako katika mchakato wa kwenda kuelekea kwenda kuoana baadaye. Maana uchumba mwingine unachukua miaka 2, 3, mwingine miaka 4. Kwa hiyo bado hili somo linaweza kuwafaa watu kama hao pia, au mahusiano tu ya kawaida. Na kiashiria cha kwanza au jambo la kwanza ni muonekano wa nje wa mume na muonekano wa nje wa mke. Hapa ninaongelea vitu kama mavazi, ninaongelea vitu kama nywele, kuchana nywele au mke kutengeneza nywele au kuchana pia, kutegemea na nywele za aina gani. Na vile vile ninaongelea vitu kama mavazi na kwa ujumla muonekano wa nje. Na hili ni jambo ambalo limeonekana watu wanapofikia hatua wanaanza kupuuzia muonekano wa nje, na hasa tuseme kama ni mume umeoa mke ambaye anathamini sana muonekano wa nje, kujipamba, kujipodoa. Ni mwanamke anapenda usafi na muonekano wa nje, kulinda hadhi na heshima ya ndoa yenu, na hata watu tu wanavyowaona, inaweza ikaanza kutia ukakasi kidogo katika mahusiano yenu. Kwa mfano sasa, mume labda imetokea unajisahau uchani nywele, unakuja tu labda shati umevaa ukuchomekea vizuri na koti juu kama hivi nilivyovaa hapa. Pengine mke wako anapenda uwe mtanashati kwa heshima ya ndoa yenu na familia, na ile inaweza ikaanza kutia dosari kwamba unapoelekezwa labda na mwenzako unakuwa mkali, unasema haina muhimu, nyinyi wamama mna mambo mengi sana, mnajali vitu vidogodogo, mi bwana naenda hivi hivi tu. Sasa hiyo inaweza ikaanza kufanya mwenzio akawa na huzuni na kuona sasa sisi kama wanandoa, maana yeye anapoonekana ni mimi naonekana. Unajua mwanaume akivaa vibaya anayeshambuliwa mara nyingine ni mke. Unaona, ulikuwa wapi hujamsaidia mume wako? Mbona hata achani nywele, mbona anavaa tu kanda mbili, anatoka nazo paka anaenda dukani, wewe unamwachiaje? Kwa nini asivae hata kama ni makobazi au viatu vya kufunika miguu? Kuna watu wana viwango vyao kutegemea na maeneo, ukiwa pwani, ukiwa bara. Basi muonekano wa nje ni muhimu sana. Unatakiwa mume ujitunze, na hasa ukiwa na mke ambaye anajali usafi na kutanashati, unatakiwa unaposhauriwa na mwenzio na ufanye vivyo hivyo kwa mke. Mume pia, kuna waume ambao wanapenda wake zao wawe nadhifu, wao wanaonekana wanapendeza. Hata kama mama huendi kazini, jitahidi vaa vizuri, tengeneza nywele zako. Si lazima upake lipstick sijui na nini na angel face labda, lakini vitu vya msingi vaa vizuri, tengeneza mwili wako, onekana nadhifu. Hata mume akirudi nyumbani anajisikia kujivunia mke wake, sio tu kukaa kwenye mashuka na migoroli na vitenge na makanga muda wote. Kuna waume wengine wanapenda kuona wake zao wakiwa wanapendeza. Kwa hilo nalo ni muhimu sana tuzingatie katika mahusiano. Kiashiria cha pili ambacho kinaweza kuleta shida katika mahusiano ni uwajibikaji kwenye masuala ya fedha ya familia. Kuna familia mbili au tatu. Kuna familia ambayo mume ana mshahara wake na akaunti yake ya benki peke yake, ni siri yake.
Kuna ambayo mke ana benki yake na akaunti yake ya siri, kama anafanya biashara na yeye au anafanya kazi ofisini, halafu wanapangiana, wewe mume utalipa kodi ya nyumba na maji labda na umeme, mimi mke nitanunua chakula, labda nitalipa na usafiri wa mtoto kwenda shule na kurudi. Kwa hiyo kuna kugawana majukumu hivyo. Sasa inaweza kutokea labda mmoja katika majukumu yake akakwama, sasa bwana, nimekwama umeme nisaidie. Vipi bwana, zile hela nilikwenda nikamwazima jamaa akaniambia atarudisha baada ya wiki moja, amenirusha. Sasa saa ingine mke anaweza kuwa na wasiwasi, pengine huyu bwana hizi hela ameenda amekula nyama choma huko ananidanganya ili mimi nitoe zaidi. Tayari inaweza ikaleta shida katika mahusiano. Kwa hiyo uaminifu katika usimamizi wa fedha za familia ni muhimu sana. Nyingine inaweza kuwa mume peke yake anafanya kazi, analeta mshahara, mama ni mama wa nyumbani, analea watoto, anafanya kazi za nyumbani, hakuna shamba, hakuna bustani, hafanyi kazi zozote ya kuingiza kipato. Na mume anaweza kuwa anampa labda fedha ya matumizi, kwamba mke wangu 500,000 hii ya Kitanzania chukua ikusaidie matumizi labda ya mwezi au ya wiki. Sasa anarudi anaambia hela zimeisha, akiangalia hapo ndani kuna mchele tu na sukari labda na dagaa. Anashangaa hela zote zimeenda wapi? Anaanza kupigwa story, unajua hivi na vile, nilienda dukani nikapungu change, sijui nilikosea, nikapewa vile. Kwa hiyo mume anapohisi kwamba kuna udanganyifu unaoendelea, vitu kama hivyo, kukosekana uwajibikaji wa uaminifu inaweza kuweka shida katika mahusiano yenu katika ndoa. Kwa hiyo na hii sio tu kwenye ndoa, popote, iwe ni kwenye kampuni, iwe ni manager, ni accountant, ni msimamizi, supervisor, iwe ni kanisani, mchungaji na wazee wa kanisa. Kama kutoonekana ukakasi kwenye kutoa ripoti ya fedha, tayari inaleta uhusiano ulikuwa katika shida. Kwa hiyo ni muhimu sana, kama kuna mambo ya fedha yanahusika, lazima kuwe na uwajibikaji wa kutoa taarifa za kweli. Aina ya tatu ya familia, mme ana mshahara, mke ana mshahara, wanaweka pamoja kwenye akaunti moja, wanaplani pamoja, wakitoa wanatoa pamoja. Lakini kwenye manunuzi kunaweza kutokea ujanja fulani. Unaona, kanunue labda mafuta ya kupikia labda ya alizeti, mwenzako anaenda ananunua mafuta ya mboga za majani, vegetable oil, na tofauti ya bei. Ukimuuliza anakwambia, ah bwana, mimi nimeona haya ndio mazuri kuliko yale. Lakini hela iliyopungua iko wapi? Hela gani? Hamna cha hela, mafuta ni mafuta tu. Kwa hiyo mume anaweza nyamaza, lakini moyoni anajua hapa kuna ujanja unaoendelea. Kwa hiyo ni muhimu sana kulinda uhusiano katika fedha. Kiashiria cha tatu kinaweza kuleta ukakasi ni pale ambapo mmoja katika wanandoa anaanza kuwa na shughuli nje ya ndoa za kimahusiano. Anaanza kuwa kama anavutiwa na mahusiano fulani nje ya ndoa. Pengine unaweza kuwa ni mwanaume, mume, bosi kazini, una sekretari wako ni yuko msichana kule, labda naye ni mke wa mtu au si mke wa mtu. Unaanza mazoea. Hata mtu mmoja alisema jihadhari sana unavyosifia wanawake huko nje ukilinganisha na unavyomsifia mke wako. No. Na mtu mwingine aliuliza, ukitaka kujua hizo sifa unatoa ni sahihi, je, mke wako akiwa hapo karibu utaendelea kumsifia hivyo hivyo? Hapana. Kwa hiyo inaonyesha si jambo jema. Kwa hiyo kuna ambao wanaume wanaweza kuanza mahusiano kazini kule, maana akifika anaheshimiwa kama bosi, anasifiwa, anapikiwa chai, anapewa labda heshima kuliko anapewa na mke wake. Na hii pia ni kwa mama ni angalizo. Bosi anachukuliwa briefcase, anavuliwa kofia, inatundikwa hapo, koti inawekwa pembeni, anikupikie chai, chai utakunywa au kahawa. Basi mahusiano yanaanza pole pole, interest, gauni limekupendeza, hizo nywele bwana, matata. Kwa hiyo pole pole interest zako au hamu yako inaanza kwenda nje ya ndoa. Na ile inaweza ikaanza kuleta hofu kwa mke na hali ya kutokujisikia salama, kwamba wakati wote ndoa yangu inaweza ikavunjika au ikapata matatizo. Kwa hiyo inabidi sasa wewe mume utafute namna ya kuwa na muda zaidi wa kuwa na mke wako, ili kuondosha hizo hisia mbaya na uache mahusiano nje ya ndoa. Acha kuwa na rafiki mwanamke popote pale kwa kisingizio tu ni rafiki tu. Hamna kitu kama rafiki tu kati ya mwanaume na mwanaume, kati ya mwanaume na mwanamke. Hamna kitu kama ni rafiki tu. Hamna chochote, mke wangu ni rafiki tu wa kikazi. Hapana. Uwe professional, uwe mtu wa kitaaluma unapokuwa kazini. Habari dada, nzuri. Mimi ni mwalimu. Katika walimu tunaonya hata kama wanafunzi wa kike, kuna vitu huwezi kumwambia, chochote hutakiwi kusema kuhusu uso wa msichana au wa mvulana, au kucomment au nywele zake au mavazi yake, kwa sababu wanasema comments kama hizo zinaweza kuletea viashiria mwanafunzi akafikiri labda unamtaka kimapenzi. Kwa hata kama nywele imependeza unakauka tu, sio hiyo wigi imekupendeza Mary. Okay? Unaona, mwishoni yule msichana anaweza kufikiri unamtaka. Kwa hiyo na bosi uwe mwangalifu kazini. Wanawake hivyo hivyo pia, mke unaweza kuwa na wewe una biashara labda kule sokoni, una kibanda chako cha nyanya pale, na pembeni kuna jamaa naye mwanaume ana kibanda, unaanza kumchekea chekea na kuonyesha nia ya kutaka kuwa na mahusiano naye. Na unaporudi nyumbani, mume anaweza kukuona mawazo yako yametawanyika. Katika ulimwengu wa roho akahisi hapa si salama, tayari inatia ukakasi kwenye mahusiano. Kwa hiyo tujihadhari, na mke pia usiwe na mahusiano yote huko nje ya ndoa na mwanaume kwa kisingizio eti ni marafiki tu wa kikazi. Na hiyo sasa kwa sasa hivi tulivyo na hizi tatizo la mambo ya ushoga na nini, hata na mwanamke mwenzi uwe mwangalifu, uwe ni uhusiano wa kiasi, na mwanaume hivyo hivyo kwa mwanaume mwingine. Lazima tuwe na mahusiano ya hekima na ya kiasi kuepukana na vitu kama vile. Kwa hiyo hicho ni kiashiria ambacho ni muhimu sana cha tatu. Kiashiria cha nne ni pale ambapo unakuwa wewe unaishi kama vile ni bachelor, unaishi kama vile ni hujaoa au hujaolewa. Unajua kuna watu ni wameoa na wameolewa na watoto, lakini kuna wakati wanaanza kujifanya kuishi kama nini? Kama hajaoa hajaolewa. Hiyo ni hatari sana. Wengine wanafikia hata kiwango cha kuondoa pete ya harusi. Kwa hiyo vijana wanaanza kumwandamia na kusema mimi ni mke wa mtu, mbona una pete? Ah, mimi ni mume. Kwa hiyo kutokuwa na pete tayari inawaashiria wale jamaa kwamba huyu pengine mahusiano yake na mume yana shida. Huu ni mlango wazi tunaonyeshwa, tukijaribu tunaweza tukafanikiwa. Na mume hivyo hivyo, wengine wanaondoa pete, wakiitwa kwenye pati ya kikazi anaondoa pete ya mke, ya ndoa ili asijulikane ameoa. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza kuleta ukakasi. Mume akigundua kwamba huvai, mke anaweza kuhisi kwa nini kuna kitu unaficha, labda kuna mahali umejifanya wewe hujaoa au hujaolewa, una rafiki, sasa hutaki ajue ukweli. Kwa hiyo nayo ni jambo la hatari la kujihadhari. Kipengele cha tano, kiashiria cha tano ni pale ambapo mtu unakazia tu juu ya fedha zako binafsi. Hisa ni ile familia, mume ana zake, mke ana zake, hawaweki pamoja. Sasa unakuta kila mtu anaweka mkazo, anawazia pesa yake mwenyewe na ataitumiaje peke yake. Kuna msemo unasema hivi, fedha ya baba ni ya familia, lakini fedha ya mama ni ya mama. Kuna huo mvutano wa namna hiyo. Sijui kama na kinyume chake ni sawa, kwamba fedha ya mama ni ya familia. Kuna ndoa ziko hivyo, na ya baba inakuwa ni ya baba. Kwa hiyo baba hataki aulizwe, anamwambia mama tu, hela yako ndio ya chakula hapa, kwa hiyo wewe ndio tupige mahesabu, lakini yangu sitaki kujua imeenda wapi au imeishia wapi. Ila tu ukiulizwa unasema sina hela, zimeenda wapi? Matumizi ni mengi, ni matumizi gani? Hamna haja ya kujua, hela ni zangu, sio zako, sio hujatafuta wewe. Tayari mkishaanza hivyo, unakazia hela yako ni yako na mke naye yake ni yake, mpasuko unaanza kwenye mahusiano. Kwa hiyo nayo ni hatari sana, unatakiwa kurekebisha. Tuwe na ushirikiano. Mimi naamini kama vile Biblia inavyosema hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Ninaamini ni vizuri kuwa na akaunti ya pamoja na muweze kuplani pamoja na kushirikiana pamoja. Halafu Muwe na bajeti ya pamoja. Unajua sasa, mtu mmoja alinifurahisha akasema, chochote mnachotaka kufanya baada ya hapo, mkishapanga bajeti ya mwezi, Mr. Budget ndo anaamua kifanyike kisifanyike, sio mume wala mke. Mke sasa, nimeona viatu vizuri, sijui vinauzwa 50,000, ngoja natamani nikanunue. Namwambia hebu tumuulize Mr. Budget kama atakuruhusu sawa, mimi sina neno. Unaenda mnaiangalia budget pamoja. Inaonekana hamna hela inabaki tukitoa ada ya mtoto na nini na nini. Huu ni mwezi wa ada za watoto, kwa hiyo hakuna salio hapa. Kwa hiyo mke wangu Mr. Budget amesema haiwezekani. Hawezi kukuchukia wewe na huwezi kumchukia yeye. Kwa hiyo mnakuwa na Mr. Budget ambaye ndiye anawaongoza. Kwa hiyo ni muhimu sana zile fedha ikiwezekana mweke pamoja. Unaweza kuniambia mume wangu ni mlevi, hamjui Mungu, au mke wangu ni mlevi, au ni anaenda nje, akipata hela tukifanya hivyo zitaenda zote kulisha mpango wa kando. Sasa hilo ni jambo ambalo unahitaji hekima ya Mungu, mkae mjadili na Mungu atawapa namna ya kufanya. Kipengele cha sita. Kipengele cha sita, mnatakiwa mtengeneze mahusiano tegemezi kwa ninyi kwa ninyi. Mnatakiwa mtengeneze mahusiano ambayo yanategemeana. Umeona eh? Ili kuondoa mtu wa tatu au wa nne kuingia katika mduara wenu wa ndoa. Kwa mtengeneze mazingira ambayo yanatengeneza nyinyi kutegemeana. Unaona eh? Kwa mfano, mna akaunti ya pamoja. Mnaweza mkakubaliana, mke wangu ukitaka kutoa zaidi ya 20,000 kwa siku, ni mpaka na mimi signature yangu iwepo, na mimi sahihi yangu niweke kwenye hiyo check, ndio unaweza ukaenda benki ukatoa. Ili nijue unatoa kwa ajili ya nini, ili tuamue pamoja. Si kwamba umwamini mwenzako, lakini mtu mmoja alisema njia bora ya kumwamini mtu ni kutokumwamini kabisa, hata kama unamwamini. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana, mtengeneze mahusiano ambayo yanaweza kuwafanya mtegemeane ninyi kwa ninyi. Kwa mfano, mke umepigiwa simu na rafiki wa kazini au jirani. Kuna party bwana, tunataka kufanya party bwana ya nani, ya kuzaliwa ya fulani. Sasa tunataka tuje hapo nyumbani kwako tufanye hiyo party au hiyo sherehe, unasemaje? Uko tayari? Mke umesharopoka, hamna shida, ni Jumamosi, njooni tu. Sasa ile ni hatari, kwa sababu haikupi nafasi ya kufikiria athari na matokeo ya ile sherehe. Lakini kama umetengeneza mahusiano ya kutegemeana na mume, unamwambia ngoja nimuulize mume wangu, nitakupa jibu. Unaona? Kwa hiyo wewe jibu lako linategemea kibali cha mumeo, na mume kibali kinategemea cha mke. Alafu unapata hekima sasa ya kutulia na kutafakari. Unamuuliza mumeo, anakwambia lakini mke wangu usisahau kuna hili na hili, wazazi watakuja kutusalimu Ijumaa. Sasa tena wakute party hiyo Jumamosi itakuwa ni kidogo ngumu. Kumbe nilikuwa nimesahau. Kwa hiyo ile inasaidia kulinda ule uhusiano. Lakini mnapokuwa na mahusiano ambayo kila mtu anaweza kuamua chake peke yake, wakati mwingine mwingine anagundua tayari limeshatokea na hakuna la kufanya. Kwa hiyo linakuwa uangalifu sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuona hilo, na ninaamini kabisa kwamba Mungu atatusaidia katika hilo. Kipengele cha saba, kunapokuwa sasa hakuna ile hali ya kujiamini, mke anajisikia kama hajiamini tena katika ule uhusiano, kama uhusiano, msingi wa uhusiano unatikiswa, anaanza kuingiwa na mashaka binafsi, na hii inaweza kusababishwa na vitu vingi. Inaweza kusababishwa tu mume ghafla ameanza kuchelewa kurudi nyumbani, sababu hamna. Akiulizwa anakuwa mkali, mimi si mtoto unaniuliza uliza, unataka kujua kila niliko, unanipekua, mimi ni mtu mzima. Inaweza kuwa ni mama Ameanza naye kuchelewa chelewa. Oh, tulikuwa na kikao, tulikuwa si tuna mjadala, tulikuwa tuna hiki, nilipitia kwa jirani. Kwa hiyo sababu gani hasa? Nilipita tu. Unakuta sababu hazina uhakika. Kwa hiyo kila mtu anashuka moyo, anakuwa na fadhaa na kuanza kuona kama kujisikia. Kwa hiyo hali ya kujisikia kutokuwa salama inaweza kuathiri. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa wa kweli katika kutenda kwenu maisha mnavyoishi. Kwa mfano, unaweza ukakuta kwamba kama mmejenga mahusiano ya kuaminiana kwa muda mrefu, hata ukichelewa mwenzio anakuwa hana wasiwasi, na hata akikuuliza unamweleza ukweli. Wajua, ukiona mtu anasita na kutoa majibu tofauti ya kuwa mkali, lazima kuna shida, lazima kuna utata. Kwa nini usiseme tu kwamba nilichelewa kwa sababu hii na hii, gari ilipata pancha, nikawa natengeneza pancha, nikashindwa, nikaita nani breakdown ije ikanisaidia, ndio maana nimechelewa. Na mwenzio atakapoendelea kukuamini ndivyo inakuwa kwako wewe salama. Na mke vivyo hivyo, kuwa wa kweli katika yale mahusiano. Kipengele cha 8. Sasa hii ni kukosekana kwa mvutio wa kimapenzi. Huvutiwi na mwenzio kimapenzi. Mume huvutiwi na mke tena kimapenzi, mke naye havutiwi na mume kimapenzi au kihisia. Lack of emotion, lack of affection. Mvuto wa kimapenzi haupo tena. Zamani mlikuwa mnabusiana, kirudi honey, darling, unabusiana kidogo kwenye mashavu, wengine hata kwenye midomo, mnakumbatiana, mnashika mikono mkitembea pamoja. Siku hizi kila mtu mama nyuma, mzee mbele, au mzee mbele mama nyuma. Zamani ulikuwa unamfungulia mlango wa gari mke wako, siku hizi ufungui. Hata akijipodoaje husemi chochote, huvutiwi na chochote. Kwa hiyo anapohisi vile mwingine kwamba hakuna mvuto tena wa kimapenzi, inaanza kuleta viashiria hatarishi vya mahusiano kuvunjika. Ndipo hapo unakuta sasa mtu kama kule kazini au kwenye biashara anafanyiwa, anaonyeshwa affection hizo au hiyo mivuto, anaanza kuvutika kuangalia nje. Kwa sababu wewe unachonyima kumpa mwenzio nyumbani, kuna watu nje wako tayari kumpa. Na ndio hii inakaribisha mambo ya michepuko. Kwa hiyo tujitahidi sana, hata kama hujisikii kumvutiwa na mwenzio, tengeneza mazingira ya kuvutiwa. Ongea. Unajua unapoongea kitu polepole kinajengeka, kinakuwa kizuri. Na we mama, valia kwa namna ya mvutio pia. Unajua hapo sitaingia ndani sana, nafikiri unanielewa. Kwa hiyo mume, rejesha, busu mke wako kama mlikuwa mnabusiana zamani. Biblia inasema, Yesu anasema kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza katika Ufunuo. Anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka, urejee uende ukatende yale mambo ya kwanza. Kwa hiyo na affection au mvuto wa kimapenzi ukipungua kwenye ndoa, mkitaka kuufufua ni kurudia yale mambo ya kwanza ya mwanzo wa ndoa. Uchumba, mlikuwa katika uchumba mlikuwa mnashikana mikono, mnatembea pamoja, mnafurahiana, mnaambiana maneno, gauni limekupendeza, suti imekupendeza. Unaona? Sasa rudia yale maneno yale ya faraja. Au mapenzi ya mwanzo ya ndoa, mnapigana mabusu, mnakumbatiana, mnashika mikono pamoja. Rejesha yale mambo. Na kwa jinsi ile utaponya yale mahusiano yarudi katika hali ya kuwa kujiamini. Kipengele cha tisa. Kipengele cha tisa ni mahusiano yanapokuwa yamebubikwa na shutuma hasi, negative. Kwa hiyo kunapokuwa shutuma zimezidi kwenye mawasiliano, kwenye mahusiano na mawasiliano, kila mmoja anajisikia kwamba hili ni eneo lenye hewa ya sumu na nikikaa hapa naona nakosa pumzi. Kwa hiyo utaona mume anaanza kuchelewa kurudi nyumbani, Nilikuwa kwa rafiki na naangalia mpira, mbona nilipokupigia simu kupokea? Nilikuwa nimeiweka kwa do not disturb. Wewe hata nahisi ulikuwa na mtu tu. Mara mke naye akiulizwa, nilienda kusukwa nywele kwa jirani na hizi nywele zinachukua masaa 3. Hujui ni kweli matatu au ni mawili. Kwa hiyo kunakuwa na hisia za mtu kukwepa nini yale mashutuma. Mkikutana tu mnaanza kushutumiana vitu negative au vitu hasi. Hakuna mtu anapenda kukaa mahali ambapo anashutumiwa tu kila wakati. Kwa hiyo jaribuni kutafuta vitu ambavyo kuna mtu mmoja alifariki eneo fulani, hicho kisa nilisikia, sijui nani alileta hicho kisa. Na huyo mtu alikuwa anachukiwa na majirani karibu wote pale. Alikuwa anakaa mtu katili, mtu mjeuri, mtu mbaya. Lakini alipofariki akiwa pale amelala kwenye jeneza, wanampa salamu za mwisho, heshima za mwisho. Watu walikuwa hata waongei sana mema kuhusu yeye. Wengine labda walikuwa wanashukuru amefariki. Hayo alikuja kijana mdogo tu pale ambaye hajui kuna nini. Akasema, lakini amefariki na tabasamu zuri. Amefariki na tabasamu zuri. Sijui meno yalikuwa yanaonekana, sijui ni vipi. Amefariki na tabasamu zuri. Kwa hiyo unaweza ukaona, lazima kuna kitu ndani ya mtu kimoja unaweza ukaona kizuri. Sema kile kimoja. Kwa hiyo na wewe mume na mke, rudisheni haya mambo ambayo ni positive, vitu vya kutia moyo, vya kusifia. Biblia inasema kukiwapo sifa yote njema, kukiwapo wema wowote, kukiwapo jambo lote la kupendeza, tafakarini hayo. Kama una kitu kinyume au negative cha kumuuliza mwenzio, kiache. Mmekuwa wakati fulani mna furaha, ndio unaweza ukatupa kimoja, mkakitatua, ukakaa siku mbili tatu kingine, lakini unapokuwa mfululizo na wewe naye anaanza mfululizo, basi huo uhusiano utaota majani. Kwa maana ya kwamba wengine wanasema utakwenda south au utaenda kusini, yani utaharibika. La mwisho kabisa ya 10, mahusiano yanaweza kuingia na utata pale ambapo hamuongei tena juu ya matumaini yenu ya baadaye ya ndoa yenu au ya familia. Mnategemea nini siku za usoni? Hamuongei mawazo yoyote kuhusu maisha yenu na utata uliopo, kama kuna mambo ya kutatua au vitu vinavyotia mashaka vya mustakabali wa ndoa yenu. Kwamba bwana, mimi naona sasa hili gari letu limefikisha maili 200,000, linaendelea kuzeeka na kusumbua spana mkononi, na karibu wote tunaritaa baada ya miaka mitatu minne. Unaonaje tununue gari jipya ili tuliuze, kwa sababu tukiwa tumeshazeeka hatutaweza kununua gari tena. Mnajadili vitu kama hivyo kuondoa ile hali ya kutokuwa na usalama wa maisha baadaye au tulivu wakati wa kustaafu. Mambo kama hayo mnajadili. Mnatarajia nini mwisho wa mwaka? Mmepanga kufanya nini? Hakuna tena hayo mazungumzo. Sasa mkifika tu ni kulumbana vitu ambavyo ni negative na nini na nini. Mbona hukunitumia gari mapema? Mbona na wewe nilipotuma umechelewa kurudi? Vitu vya namna hiyo havijengi, vinabomoa. Kwa hiyo kwa hivi viashiria 10 au haya mambo 10, ninaamini kabisa kama unataka kuiponya ndoa yako uwe mwangalifu katika haya niliyoyasema. Na ninaamini ukiyafuata kwa uaminifu na kuhakikisha unarekebisha maeneo haya, yataenda kuponya ndoa yako. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba ameiponya ndoa yetu. Sasa ni zaidi ya miaka 43 tumeishi pamoja. Hatusemi ilikuwa tu ni mterere, hapana, tumepitia milima na mabonde, lakini tunachomshukuru Mungu hatujapoteza mahusiano yale ya kusifiana, ya kushikana mikono, ya kubusiana. Hatujapoteza lugha, kuongea lugha ambayo ni positive au lugha ambayo ni hasi, ni chanya. Tumeenda kuishi katika namna ambayo Mungu amekuwa akitusaidia kwa kuwa tumemhusisha mahitaji yetu. Na nilikuwa nawaambia watu mahali pengine kwamba mume akitafuta utoshelevu wake toka kwa Mungu na mke naye akatafuta utoshelevu toka kwa Mungu, na wote mkamwendea Mungu, na mume akifanana na Mungu na mke akifanana na Mungu, watafanana wao kwa wao. Na kufanana sio kutenda sawa, hapana. Ni kwamba kama vile meno ya gia ya gari yanapishana, lakini yanaingiliana na kufanya gari iende. Unaona, wewe unaweza kuwa kuna udhaifu kwenye eneo fulani labda la utunzaji pesa, mke akawa anatunza pesa vizuri, kwa hiyo ikawa ni jino hilo na wewe una pengo, akajaza lile jino, gia ikaenda. Kwa hiyo Mungu akawafanya kuwa nini? Akawa anaondoa zile tofauti ambazo zingeleta misuguano. Lakini haya yote yanakuwa ndani. Jitunze muonekano mzuri, usijiachie tu ovyo ovyo mama. Unaachia nywele tu zinaanguka, zinakuwa nyekundu, hazina mpangilio. Jitunze, jitengeneze, eh? Achana na mahusiano nje ya ndoa. Naona, tengenezeni mahusiano ya kutegemeana. Kwanza yanakulinda. Ngoja mzee akija nimuulize mtu, huyu atashtuliwa na mume harudi tena. Mimi naamini hata Adam na Hawa, kama Hawa alipoambiwa ili tunda vipi, angemuuliza mume wake eti nile au nisile. Mume angemwambia we baba, Mungu si alitukataza, lakini amekula afu anaenda kumwambia na mume wake aonje. Ile ni tofauti. Kwa hiyo utaona ya kwamba tunahitaji na fedha, tushirikiane, eh? Tusiwe na mahusiano nje ya ndoa, tusiwe tunajifanya kama mabachela tena waseja, hatujaoa, hujaolewa. Unaona, hiyo ni hatari sana, na kuwa katika hali ya mawazo na kujadili hata mawazo ya familia. Kuna matatizo gani ya kutatua ndani ya ndoa? Jadilini mustakabali wa ndoa yenu, future, jadilini. Mnatumaini nini? Mnaona vitu gani vya kurekebisha? Na hadi kufikia hapo, ninaamini nimekupa madini ya kutosha kama wanavyosema wengine, kwa ajili ya kurutubisha ndoa yako. Na ninaomba basi niombe kwa ajili yako wewe unayenitazama, Mungu aendelee kukubariki na ndoa yako. Mungu Baba, ninakuja mbele zako nikimsogeza mtoto wako huyu anayenitazama, mtumishi wako anayenitazama. Na Bwana, ninaomba Mungu, kama hii ndoa imepitia misukosuko ambayo inakaribia hata kutaka kupasuka, ninaomba Mungu ukalete uponyaji katika ndoa hii. Naomba ukutane na huyu baba wa nyumba hiyo, kutana na mama wa nyumba hii na hata watoto. Mungu ukawaponye katika jina la Yesu Kristo. Roho wako Mtakatifu akawaatamie kama kuku anavyoatamia vifaranga vyake, na yule mwovu shetani asipate nafasi. Tunajenga uzio kuwazingira pande zote, yule mwovu asipate nafasi. Hata kama kuna laana za ukoo, kuna mkono wa giza unaofuatilia ndoa, tunaulaani mkono huo, tunaukata katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunauliza neema yako ipate kuwa juu ya familia hii na ndoa hii. Ninaomba kwa ajili ya mke huyu na kwa ajili ya mume huyo, Bwana wasaidie kukumbuka upendo wao wa kwanza. Kama wameuacha, basi warejee ule upendo wa kwanza, na si tu wa baina yao na hata kwako wewe Bwana Yesu. Kama wameuacha upendo wao wa kwanza, warudie. Sasa tunajua kanisa ambalo ni sisi ni bibi harusi katika kanisa, na wewe ni bwana harusi. Tusaidie Bwana kurejesha upendo wetu wa kwanza. Isaidie hii familia iponye. Na hata kama kuna mahusiano yameanzwa nje ya ndoa, aidha kwa mume au mke, tunakata hayo mahusiano, tunayavunja kwa jina la Yesu. Mume akamgeukie mke wake na mke akamgeukie mume wake kwa upendo na msamaha. Weka roho ya msamaha, weka roho ya toba, weka roho ya kusahau yaliyopita na kuanza upya. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.
Kufikia hapo, Mungu akubariki hadi wakati mwingine, kwa heri.